Mkutano wa tume na wadau wa uchaguzi kuhusu uboreshwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura umefanyika leo tarehe 15 Disemba 2024 mkoani Iringa, ukienda na kauli mbiu isemayo kujiandikisha kwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na mgeni rasmi katika kikao hicho, Jaji Mbarouk S. Mbarouk, amesema zoezi la uboreshaji wa daftari la mpiga kura kwa mikoa ya Mbeya, Iringa pamoja na halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma itafanyika kwa siku 7 kuanzia tarehe 27 Disemba hadi tarehe 2 Januari.
Kama nilivyoeleza awali, leo tupo hapa Iringa na wenzetu wapo mkoa wa Mbeya, ikiwa ni maandalizi ya uboreshaji wa daftari kwenye mikoa hii pamoja halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma. Zoezi litakalofanyika kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 27 Disemba mwaka 2024 na kukamilika tarehe 2 Januari mwaka 2025, ambapo vituo vitakuwa vinafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Ndugu wadau, kama sehemu ya maandalizi ya uboreshaji wa daftari kuanzia tarehe 24 Novemba mwaka 2023 hadi tarehe 20 Novemba mwaka 2023, tume ilifanya uboreshaji wa majaribio ya uandikishaji kwenye kata ya Ikoma iliyopo wilaya ya Rorya mkoani Mara na kata ya Ng'ambo iliyoko halmashauri ya manispaa ya Tabora mkoani Tabora.
Pia makamu mwenyekiti amesema lengo la kufanya zoezi hilo ni kupima vifaa hivyo na mifumo itakayotumika katika zoezi la kuandikisha wapiga kura.
Lengo la majaribio hayo yalikuwa ni kupima uwezo wa vifaa na mifumo ya uandikishaji itakayotumika mwaka huu na katika uboreshaji wa daftari. Uboreshaji huo wa majaribio ulifanyika kwa mafanikio ambayo yameiwezesha tume kununua vifaa na kuihuisha mifumo ya uandikishaji wa wapiga kura.
Vivyo hivyo, kaimu mkurugenzi wa uchaguzi Mtibora Selemani ametaja sifa za kujiandikisha katika daftari la mpiga kura.
Ni watu gani wanazo sifa za kuandikishwa au wasiokuwa na sifa ya kuandikishwa ni watu wa aina gani? Kwa mujibu wa masharti ya kifungu cha 10 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, ukisoma kile kifungu kinaeleza mtu anayepoteza sifa ya kuandikishwa kuwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Moja, iwapo mtu huyo yupo chini ya kiapo cha utii wa nchi nyingine tofauti na Tanzania. Kuna watu ambao hawajapoteza sifa ya kuwa raia wa Tanzania, lakini wana utii wa nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Wataeleza vizuri wanasheria tunaposema utii maana yake ni nini. Utii kwamba mtu anaweza akawa ni raia lakini bado anapokea amri kutoka kwa mamlaka ya nchi nyingine, anafanya kazi kwa niaba ya nchi nyingine, lakini bado ni Mtanzania. Kwa mfano, kuna mtu ambaye ni jasusi anapeleka taarifa kwenye nchi nyingine, maanake mamlaka ya nchi nyingine inaweza ikamuita kwamba tunataka tufanyie kazi moja mbili tatu. Yule mtu anatii, anaenda kufanya hiyo kazi na anawapelekea taarifa hiyo kazi. Mtu huyu akibainika kwa mujibu wa sheria amepoteza sifa za kuwa mpiga kura, amepoteza sifa za kuandikishwa kuwa mpiga kura. Kwa hiyo ina mapana yake na inaweza isiwe common au isiwe hali ya kawaida, lakini ni hali ambayo ipo inajitokeza kwa mazingira kadhaa. Lakini mtu ambaye anakosa sifa mwingine ni hana akili timamu. Hana akili timamu imedhibitika kwa mujibu wa sheria. Kuna vyombo ambavyo vinaweza vikathibitisha kwamba huyu mtu hana akili timamu. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria, kama huyu mtu ana sifa hii ya kwamba hana akili timamu, basi huyu mtu anapoteza sifa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura. Tatu, amewekwa kizuizini kama mhalifu mwenye ugonjwa wa akili.
Unaweza ukawa una akili timamu, lakini pia hii inaongezwa kwamba umewekwa kizuizini, kwamba huyu mtu amewekwa kizuizini ili asilete madhara kwa umma. Ukimwacha akaenda kwa umma, basi anaweza akawa na madhara, maana yake wamemweka kizuizini. Kwa hiyo mtu huyu pia naye anapoteza sifa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura. Tano, ametiwa hatiani kwa kosa ambalo adhabu yake ni kifo. Kama mtu amehukumiwa, amepewa adhabu ya kifo, basi huyu mtu moja kwa moja anapoteza sifa za kuwa mpiga kura. Sita, anatumikia kifungo kwa kosa ambalo adhabu yake inazidi miezi 6 iliyotolewa na mahakama. Kama mtu yote amehukumiwa kifungo chochote ambacho adhabu yake imezidi miezi 6, mtu huyu basi anakosa sifa ya kuandikishwa mpiga kura. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama mtu yuko chini ya miezi 6, maana yake anaruhusiwa kupiga kura, anaruhusiwa kuandikishwa na kupiga kura. Kwa hiyo tutofautishe hapa. Sheria inasema mtu aliyefungwa kifungo ambacho adhabu yake inazidi miezi 6. Maana yake kama haizidi, amehukumiwa kifungo cha miezi 5, maana yake huyu mtu ana sifa ya kupiga kura. Amehukumiwa kifungo cha miezi 4, 3 kwenda mpaka huko chini, basi huyu mtu anaruhusiwa kupiga kura.
Sanjari na hayo, ameeleza matarajio ya Tume Huru ya Uchaguzi na takwimu za watu watakaoshiriki kujiandikisha katika daftari la mpiga kura.
Sasa tume inatarajia nini baada ya kufanya hili zoezi la uandikishaji? Inatarajia nini? Tunatarajia kuwa na product ipi? Tume katika kutekeleza wajibu wake imezingatia matokeo ya sensa ya watu wa makazi ya mwaka 2022. Na kwa kuzingatia takwimu hizo, tume inatarajia kuwa na wapiga kura 5,586,433, kuandikisha wapiga kura wapya hao 5,586,433. Hii ni sawa na asilimia 18.7 ya wapiga kura 29,754,669. Manake asilimia 18.7 hii ni ya wapiga kura waliomo kwenye daftari hivi sasa. Daftari lililopo, yani kwa maana daftari lililoboreshwa 2020 na likatumika katika uchaguzi wa 2020 lina wapiga kura 29,754,666. Kwa hiyo ongezeko lake ni hiyo asilimia 18. Tukiandikisha hawa wapiga kura milioni 5.5 tutakuwa na ongezeko la asilimia 18.7. Na tume inatarajia wapiga kura 4,369,531 wanatarajiwa kuboresha taarifa zao. Maanake watu waliohama, maanake watu ambao wanabadilisha majina yao, tunatarajia kwamba hawa watu 4,369,531 hawa watu tunatarajia, tume inatarajia wataboresha taarifa zao.
Naye kaimu mkurugenzi wa daftari na TEHAMA Martin Mnyenyelwa ametaja hatua ambazo mpiga kura anatakiwa kuzifuata wakati wa kwenda kujiandikisha kupiga kura, ikiwa ni pamoja na kufika eneo la kujiandikisha.
Kwa hiyo kama nilivyosema awali, kuna hatua za uandikishaji kituoni. Ukiangalia katika skrini zako utaona kuna mtu atafika kituoni, muombaji ama mpiga kura. Muombaji kwa maana hajawahi kuandikishwa, kwa hiyo amekuja kuomba kwa mara ya kwanza kuandikishwa, ama mpiga kura aliyeandikishwa sasa anataka kurekebisha taarifa zake au kuboresha. Kwa atafika kituoni, atakutana na foleni pale mstari, atapanga, ataenda kwa mwandishi msaidizi yule ambaye hajaanzia mchakato mtandaoni. Kwa akifika kituoni atapanga foleni kama ataikuta, ataenda kwa huyo mtu ambaye anajaza fomu, tunaita mwandishi msaidizi. Atajaziwa fomu pale kulingana na hitaji lake, kama ni mpya, kama anaboresha, au kama amekuja kutoa taarifa ya mtu ambaye anatakiwa kufutwa. Kwa baada ya hapo ataenda kwa huyo anaendesha kifaa kama ambavyo atakuja kueleza wenzangu. Kwa zile taarifa za kwenye fomu zitahamishiwa katika kifaa cha mfumo. Kwa hiyo baada ya kuhamishiwa katika mfumo atachukuliwa alama za vidole, atapigwa picha, atachukuliwa saini yake. Baada ya hapo, hatua ya mwisho kabisa kama ambavyo mnaona, Atachapishiwa kadi. Sasa ukiangalia hapo chini kabisa palipo kwenye blue pameandikwa VRS, maana yake yule aliyeanzisha mchakato mtandaoni kuna hatua atazivuka hizo mpaka kujaza mfomu hizo na nini. Kwa atafika moja kwa moja kwa yule mwendesha kifaa, atatoa ile namba maalum tuliompa kwa njia ya mtandao, pia ile token, kisha wakiingiza watavuta taarifa zake na kuchapisha kadi. Kwa huyu ana faida hiyo kama nilivyosema awali.
Sambamba na hayo, Jaji Asina Omari amefunga mkutano huo kwa kueleza lengo la mkutano huo ni kupashana habari kuhusu uboreshwaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Pia Jaji Asina amewataka wajumbe wahamasishe wananchi kujitokeza kujiandikisha katika daftari la wapiga kura.
Ndugu wadau, kama mlivyojulishwa awali kwenye hotuba ya ufunguzi, lengo la mkutano huu lilikuwa kupashana habari kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Hivyo ni wazi na mtakubaliana nami kuwa lengo la mkutano limetimia, na sasa ni wajibu wa kila mmoja wetu kutumia nafasi yake kwenye jamii kuhakikisha kuwa wananchi wanahamasika na wanajitokeza kwa wingi kushiriki kwenye zoezi hili. Ndugu wadau, Tume ina imani kubwa nanyi wadau wa uchaguzi kutokana na ushawishi mkubwa mlionao kwenye jamii yenu au jamii zenu, na ni matarajio ya tume kuwa mtakuwa mabalozi wazuri wa kufikisha taarifa na kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi.
Ufunguzi wa mkutano kati ya tume na wadau wa uchaguzi umefanyika leo tarehe 15 Disemba katika ukumbi wa ofisi za mkuu wa mkoa wa Iringa wenye lengo la kuboresha daftari la wapiga kura, huku kauli mbiu ikiwa kujiandikisha kwa mpiga kura ni msingi kwa uchaguzi bora. Nikiripoti kutoka ukumbi wa ofisi za mkuu wa mkoa, ni mimi Bettina Chambila wa UoI Digital.